Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndilo jina pekee umetupa tulitumie kuja mbele zako, na ni jina pekee lenye ubora mkubwa duniani kupita majina mengine, kwa sababu mengine yote tunapewa tukizaliwa, lakini hili Yesu alizawadiwa baada ya kufa, tena si tu kufa, bali kufa msalabani. Tunatambua thamani ya damu ya Yesu msalabani, tunatambua kazi ya Yesu Kristo msalabani. Ndio maana tuko hapa sahihi kutangaza habari hizo na kujifunza kutoka kwa yule Roho Mtakatifu ambaye tunampata ndani yetu kwa uhalali wa kifo cha Yesu pale msalabani. Roho Mtakatifu, tufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko, maana hayo maandiko yanamshuhudia Yesu pamoja na Baba. Maana ndivyo Biblia inavyosema, uzima wa milele ni kujua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa na Baba. Tuko hapa, Roho Mtakatifu tusaidie akili zetu tusikie na kuelewa kile Baba anataka tupate. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba haya nikiwa na imani kubwa kabisa kwamba wewe ameshakuwa, maana ndivyo neno linavyosema, tukiomba yoyote tukaamini amekuwa, yanakuwa ya kwetu. Amen. Niko hapa mbele yako kuendelea na somo ambalo tulikuwa tumeanza kama miezi miwili imepita. Tumepata nafasi hii tena ya kwenda mbele kidogo kadri Roho Mtakatifu anavyotupeleka. Kichwa cha somo tunachoenda nacho ni mashambulizi ya shetani dhidi ya ubora wa mahusiano. Mashambulizi ya shetani dhidi ya ubora wa mahusiano. Kama umepata nafasi ya kusikia kipindi kimepita, kichwa cha somo kilikuwa kinasema Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Na kwa sababu Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi, basi shetani anashambulia nafasi hiyo ili kuhakikisha anapambana na kile kitu Mungu ameweka ndani yako. Nakupa taarifa hii tena kwamba mfumo wa somo hili na hilo limepita pia ni mfumo wa taarifa, sawa sawa na vile Biblia inavyosema kwenye Yohana 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atayawapasha habari yake. Kwa hiyo somo hili ni moja kati ya taarifa ambazo Roho Mtakatifu anaachia ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu. Ni taarifa mojawapo ambayo amesikia. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema ni current information, ni taarifa ya saa, ni notification. Kama unatumia electronic devices, utaona maeneo mengi sana yana taarifa tofauti tofauti. Ukiwa unatumia simu yako, chaji ikiisha itakwambia. Kukiwa na message mpya kwenye simu yako pia itakwambia. Kukiwa na new calls, kuna simu imeingia kwenye simu yako pia itakwambia. Kwa hiyo somo hili pia ni taarifa ambayo inatoka mbinguni moja kwa moja na ndani ya moyo wa Mungu na kuja kwetu sisi. Kwa hiyo inategemea tu moyo wako umeuweka kwa namna gani. Mambo machache nataka nikukumbushe kwenye lile somo limetoka. Tuliangalia kitu kimojawapo kilikuwa ni ubora wa mahusiano. Ubora wa mahusiano tukasema ni kutimia kwa malengo yaliyosababisha nafasi hiyo ikatengenezwa. Kwa hiyo kama kuna mahusiano ya mume na mke, ubora wa mahusiano haya hatupimi kulingana na ubora wa maisha yao wanayoishi, lakini tunapima kulingana na kusudi la Mungu kutengeneza nafasi hiyo ya kimahusiano. Kama ni mahusiano ya kifamilia, tunapopima ubora wa mahusiano haya hatuendi kuangalia wanavyoishi kwa umoja, lakini tunaenda kuangalia kusudi la Mungu kutengeneza mahusiano haya ya kifamilia linatimia au linatimia kwa kiwango gani. Kama ni kanisa, tukitaka kupima ubora wa kanisa Hatuendi kuangalia wanavyoimba vizuri kule kanisani, tunaenda kuangalia kusudi la Mungu kutengeneza nafasi hii ya kimahusiano ya kanisa. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo tuliangalia kwa upana wake kwenye kile kipindi kimepita. Kama umepata nafasi ya kusikia utakuwa umesikia kwa upana wake. Jambo la pili, ubora wa mahusiano ni nafasi. Ubora wa mahusiano ni nafasi ili itoe ilichobeba au ipitishe ilichotakiwa kupitisha, kunategemea ubora wa hayo mahusiano. Kwa hiyo ili mahusiano yaendelee kubaki kama nafasi inayotumika na Mungu kupitisha anachotaka kipite anavyotaka, inategemea ubora wa hayo mahusiano. Inategemea ubora wa hayo mahusiano. Adamu na Eva kule bustanini, shetani alipopitisha jambo la kwake, hawakupoteza mahusiano, walibakia bado ni mume na mke, lakini walipoteza ubora wa mahusiano. Na kwa sababu hiyo kilichotakiwa kupitishwa kwenye hayo mahusiano kama nafasi hakikuweza kupita. Ilikuwa ni ili shetani awe na hatimiliki ya ulimwengu, alitakiwa kupata sahihi za watu wote wawili, yani Adamu na Hawa. Na ili apate ilibidi sasa atafute jinsi ya kupita na kuhakikisha anafikia na anapata sahihi zote mbili, kwa sababu ile hatimiliki ilikuwa inadai sahihi mbili. Kwa hiyo uhusiano wa Adamu na Eva ndio uliotakiwa ili apate hatimiliki kihalali ya ulimwengu. Pia mwanamke Msamaria, ubora wa mahusiano yake ya ndoa ulikuwa unatakiwa ili yatumike kama nafasi ya Mungu kumpa yale maji ambayo Yesu alikuwa nayo saa ile. Tulipita pia mahali pengine, Kaini na Abeli, mahusiano yao yalikuwa ni nafasi ambayo Mungu alikuwa anataka ili ambariki Kaini. Pia tukatazama kidogo habari za Paulo na Tito, yalikuwa ni mahusiano ambayo Mungu alikuwa anayataka ili apate kumpa nafasi ya Paulo kuingia kule kwenye ule mji wa Troa. Jambo la tatu ambalo tuliangalia, nafasi zote za kimahusiano zilitengenezwa na Yesu kwa njia yake na kwa ajili yake mwenyewe. Yesu ndiye aliyetengeneza mahusiano kwa njia yake na kwa ajili yake. Tuliangalia kwa upana, kwa lugha nyepesi ni kwamba yeye ndiye ana malengo ama ni yeye ndiye anayetumia mahusiano kwa mtindo ambao yeye anataka ayatumie. Ana sababu ya kutengeneza na pia alitengeneza akiwa na malengo na matumizi ya hicho kitu vizuri kabisa. Somo tunaloenda nalo, mashambulizi ya shetani dhidi ya ubora wa mahusiano. Kuna tofauti kati ya mashambulizi na vita. Kuna tofauti kati ya mashambulizi na vita. Mashambulizi sio vita. Mashambulizi ni kakitu kadogo sana ndani ya vita ambako kanaweza kakabeba maana kubwa sana ya vita. Unaweza kuwa hodari wa vita lakini ukashindwa kuzuia mashambulizi. Unaweza kuwa hodari wa vita lakini ukashindwa kuzuia mashambulizi. Wakristo wengi ni wazuri sana kwenye vita, lakini sio wazuri sana kushindana na mashambulizi. Shambulio ni kitu ambacho kinakuja kutoka usikotarajia, ni mpaka uwe na uhakika na uwezo wa kutambua shambulio hilo limetoka wapi, au aliyekushambulia akili kuhusika na hilo shambulio. Kwa hiyo inawezekana ukashambuliwa na shetani, na pia unaweza ukashambuliwa na wanadamu, lakini pia unaweza ukashambuliwa na kitu kingine chochote ambacho au kikatoka hadharani kukubali kuhusika na hilo shambulio, na kwa kukubali kwake tayari anatangaza vita ya wazi na wewe ama na hicho kitu ambacho amekishambulia. Kwa mfano, ukishambuliwa majengo ya shule na ukajitokeza hadharani kukiri kwamba wewe ndiye uliyeshambulia hilo jengo, maana yake umetokea hadharani kukubali, umetokea hadharani kukubali uwepo wa vita kati yako na mmiliki wa hilo eneo ama wa hicho kitu ulichokishambulia. Kwa hiyo shetani ana huo utaratibu pia wa kutumia mashambulizi, sio tu swala la kukupiga vita, lakini anashambulia. Anaposhambulia ni kakitu kadogo sana ndani ya vita, lakini kanaweza kuwa na impact kubwa sana. Na kama nilivyokuambia, unaweza kuwa hodari, unaweza kuwa hodari kabisa wa vita, lakini shambulio likija likakushinda, kwa sababu kwenye shambulio kuna timing, kwenye shambulio kuna swala la uviziaji. Ni kweli una uwezo wa kumpiga, lakini sasa amekuvizia, amekuja saa usiofikiri au kwa njia usiofikiri. Silaha unazo, lakini amekupiga si kwa sababu amekuzidi silaha, amekuletea shambulio. Na ndio maana nikaweka, sikusema vita ya shetani dhidi ya ubora wa mahusiano, lakini niliweka mashambulizi, kwa sababu hapa ni sehemu ambapo shetani huwa anapita kwa kuvizia, na si watu wengi sana wanajua. Kama nilivyosema pale mwanzoni pia, unaweza kuwa hodari wa vita lakini ukashindwa kuzuia mashambulizi. Wakristo wengi ni wazuri sana kwenye vita, lakini sio wazuri sana kushindana na mashambulizi. Nasema hivi, Wakristo wengi ni wazuri sana vitani, lakini sio wazuri sana kushindana na mashambulizi. Kwa sababu gani? Mashambulizi ni ile saa ambayo shetani haji kama shetani. Anakuja akiwa na trick, akiwa na mbinu za kuhakikisha anapita na hujui kama yeye ndo anayepita. Anaingia kanisani na hujui kama yeye ndo aliyeingia. Anaharibu biashara na hujui kama yeye ndiye aliyeharibu. Anahakikisha anakupiga mahali ambapo si rahisi sana kujua uhusika wake kwenye hilo jambo. Kwenye hilo jambo, kwenye hilo jambo. Kwa nini shetani anashambulia ubora wa mahusiano? Jambo la kwanza nimeshakueleza, kwa sababu anajua Mungu anatumia ubora wa mahusiano kama nafasi. Kwa hiyo si rahisi sana akaona una nafasi ambayo Mungu amekupa, alafu akataka aendelee kuona inafanikiwa. Kwa hiyo moja kati ya kitu anafanya ni kuishambulia hiyo nafasi, kwa sababu Mungu anaitumia. Kwa hiyo akishambulia nafasi na akaiweza, manake ameweza kukuvuruga mahusiano yako na yule anayetumia hiyo nafasi. Kwa hiyo kama Mungu anatumia ubora wa mahusiano kukubariki, anajua hana uwezo wa kuzuia Mungu kukubariki, lakini kitu ambacho ana uwezo nacho ni kuhakikisha anakuzuia wewe kukaa kwenye mstari ambao Mungu atakubariki. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo shetani anafanya anapotaka kuzuia ama anaposhambulia ubora wa mahusiano, anajua kabisa hawezi kuondoa uhalali wa mahusiano hayo kuwepo. Ile kwamba umezaliwa, shetani hawezi kuzuia usizaliwe, ila anachofanya ni kuhakikisha kusudi la wewe kuzaliwa halitimii. Kwa sababu gani? Anadili na ubora wa mahusiano. Ubora wa mahusiano. Ili ufanikiwe ulihitaji mtu fulani. Mungu ameweka hapo, anasubiri ukae na huyo mtu kwa kiwango anachotaka. Akishakuja huyo mtu, kama ni Tito akishakuja, ama kama ni Abeli amefufuka, akishakuja aliweka hapo apitishe baraka. Shetani anachowahi ni kuhakikisha watu uliopewa wanakuwa chini ya kiwango kilichotakiwa na Mungu ili akupe ulichotakiwa kupewa. Kwa hiyo Anajua hawezi kuondoa uhalali wa mahusiano ya ndoa kuwepo. Anachofanya, anaenda kudeal na ubora wa hayo mahusiano kuwepo. Kwa hiyo anaacha ndoa, lakini haiko kwenye nafasi iliyotakiwa, na kwa sababu hiyo haifanyi kilichotakiwa kufanyika na hiyo ndoa hapo. Adamu na Eva kule bustanini waliachiwa ndoa yao safi kabisa, lakini wamenyang'anywa ubora wa mahusiano ya hiyo ndoa. Kwa hiyo wana mahusiano yasiyoweza kufanya yalichotakiwa kufanya. Kwa hiyo shetani amewapiga kwenye ubora wa mahusiano kiasi ambacho si rahisi sana wakaweza kupeleka mbele za Mungu kama ni tatizo, kwa sababu wanaona mbona hatujakorofishana huku ndani, mbona hatujagombana huku ndani. Si rahisi sana kufikiri kama kuna shida. Wanaweza akajua mambo yanaenda kawaida tu, lakini shetani ameshapita hapo na anapitisha kitu cha kwake. Anaweza akakuacha na mume wako vizuri kabisa, lakini akaenda kupiga akili za mume wako, akaacha mwanamume asiye na akili. Na Biblia inasema wanaume muishi na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo hajavunja ndoa yenu, bado ni mume wako, lakini alichoweza kufanya ni kuhakikisha anacheza na akili ya huyu mwanaume, kitu kilichopelekea ubora wa mahusiano yenu kupungua. Na kwa sababu hiyo haifanyi tena lile kusudi la Mungu kutengeneza nafasi hiyo ya kimahusiano. Ameenda kupita mahali ambapo si rahisi sana ukagundua kwamba amepita, kwa sababu watu wengi sana wanasubiri mambo yaharibike ndo wajue kama ni shetani alikatisha. Watu wengi sana wanasubiri mambo yaharibike kabisa ndo wanaanza kuangalia kwamba mbona kama kulikuwa na shida hapa, mbona kama kulikuwa na shida hapa. Akapita mahali ambapo hukufikiri kama anaweza kupita, hukufikiri kama anaweza kupita. Anapogundua kwamba hawezi kuondoa uhalali wa kanisa kuwepo mjini, anaenda kupambana na hilo kanisa lisifanye kilichotakiwa kufanyika na kanisa. Na wale walioko kule kanisani hawashtuki kama wametoka kwenye nafasi, kwa sababu wakiangalia kanisa bado lipo. Akigundua hawezi kuondoa uhalali wa ibada kufanyika, maana damu ya Yesu ilishalipa gharama zote. Kwa hiyo hana uwezo wa kuondoa uhalali wa hii ibada kufanyika. Akigundua kitu cha namna hiyo, anachoenda kupiga sio msifanye ibada, anaenda kupambana na ubora wa ibada inayofanyika. Anaenda kupambana na ubora wa ibada inayofanyika. Inabaki jina tu kwamba tunaenda kanisani, lakini kile kilichotakiwa kupatikana kanisani hakipatikani, na si watu wengi sana wanaweza wakajua. Shetani akimsumbui hata kanisa kukaa kuzimu, kama hilo kanisa halifanyi sababu ya kanisa kuwepo, sababu ya kanisa kuwepo. Biblia inazungumza kwenye ile Waefeso, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane, ijulikane, ijulikane na falme na mamlaka. Sasa cheki, kama ni kanisa na halifanyi kazi hii, halimsumbui shetani hata kama lingekaa mlangoni mwa mji wake, halimsumbui kabisa. Unakumbuka wakati wa kipindi cha nyuma nimekuonyesha lile kanisa la Pergamo lilikuwa mahali shetani anakaa. Kwa hiyo ameruhusu kanisa liwepo, lakini ameenda kule ndani amepitisha na mafundisho ambayo hayatakiwi kuwepo kule ndani. Kwa hiyo kanisa halina matokeo yaliyotakiwa kuwepo. Wamebaki na kanisa na wanafurahia wakienda wanapiga na pambio. Sasa sijui kama wanasema tumemuona Mungu au la, lakini halifanyi kazi ambayo ilitakiwa kufanya. Kama lingekuwa linafanya, shetani asingekubali likae. Manake ile kwamba ameliacha liko kwenye mahali anakaa na halimsumbui, manake limepoteza thamani ya kile kitu ambacho lilitakiwa lifanye. Ameacha mahusiano yao, ameondoa ubora wa mahusiano yao kiasi ambacho hayabebi kilichotakiwa kubebwa.
Hayabebi kilichotakiwa kubebwa. Ukiingia ndani ya nyumba yako ukagundua unawasha taa haiwaki, si rahisi sana kujua shida iko wapi. Ni tofauti na ukikuta taa haipo. Ukikuta taa haipo ni rahisi sana kujua kumbe taa hakuna. Kwa hiyo ni kwenda kununua taa nyingine na kurudisha. Ni rahisi sana kufanya jitihada. Ni rahisi sana kufanya jitihada za kuhakikisha unaendelea kupata mwanga ndani ya nyumba yako. Lakini ukikuta taa ipo na haiwaki, si rahisi sana kujua shida iko wapi. Si rahisi sana kujua shida iko wapi. Na mahali ambapo shetani huwa hafahamiki haraka kwamba ameshika, basi ni hapo. Haendi kuchomoa taa ndani ya nyumba yako, maana ukifika tu utagundua, na kabla hajaenda mbali unaweza ukamkuta bado yuko ndani huko. Sasa anachofanya, anaenda kupita mahali ambapo si rahisi sana kugundua shida iko wapi, mpaka uje kukumbuka kwamba kuna fundi huwa anafanya check up, mpaka aje kutafuta nyumba nzima mpaka ajue shida, kwa nini taa hiyo haiwaki. Uwe na uhakika ameshaenda mbali sana. Kama alikuwa ameiba na vingine, uwe na uhakika utatumia nguvu nyingi sana kumtafuta sasa, kwa sababu alichokuweza amekuvizia na amepita mahali ambapo huwezi kufikiri haraka kwamba ndipo alipopita. Ndiyo maana tunasema anashambulia. Akishambulia ubora wa mahusiano ya ndoa, uwe na uhakika hii ndoa itabaki wanaitana mume na mke, hawana shida, wote wanakaa kwenye nyumba moja. Akipokonya ubora wa mahusiano, kilichotakiwa kupatikana kwa sababu ya uwepo wa mahusiano haya hakipatikani tena. Yanabaki mahusiano, wanaamka asubuhi, wanalala jioni, lakini kilichotegemewa kupatikana, malengo ya Mungu kutengeneza nafasi hii ya kimahusiano hayatokei kabisa, hayatokei kabisa. Nenda kacheki ule ugomvi wa Eliya na wale manabii wa Baali kule Karmeli. Hawakuwa wanabishana uwepo wa Mungu. Wote wanajua. Eliya anasema mtasita sita kwenye mawazo mawili hata lini? Mtasita sita kwenye mawazo mawili hata lini? Maana yake tatizo sio uwepo wa Mungu. Wanajua kabisa baba zao walitolewa Misri, lakini anapokuja kuwekewa Baali na Mungu wa mbinguni, kinachotafutwa sio uwepo wa Baali, kinachotafutwa ni ubora wa huyu Mungu anayeabudiwa. Eliya akasema mtasita sita kwenye mawazo mawili hata lini? Kama Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, na kama Baali akiwa ndiye Mungu mfuateni yeye. Mtasita sita katika. Kwa hiyo walikuwa ni taifa ambalo walichoibiwa kule ndani sio Mungu. Mungu wanaye, kama sio Mungu wa mbinguni basi wanaye Baali, wanaye Mungu, lakini Mungu asiye bora. Eliya akatokea akasema, ninaye Mungu aliye bora, ninaye Mungu ambaye yeye halali, niko na Mungu ambaye yeye huwa asafiri, niko na Mungu ambaye nikimuita huwa anashuka. Kilichokuwa kinapiganiwa sio uhalali wa uwepo wa Mungu, ilikuwa ni ubora wa huyo Mungu, ubora wa huyo Mungu. Na ndio maana unaona Eliya akiwafanyia kejeli zote anazowakejeli na ugomvi wote anaowafanyia pale, ni kwa sababu kinachotafutwa ni ubora wa Mungu atakayejibu kwa moto. Kama asipojibu kwa moto, tusimfuate. Kwa hiyo tunachotaka sio uwepo wa Mungu, ubora wa Mungu. Si watu wengi sana kugundua kama shetani yuko, kama uwepo wa Mungu ukiwepo. Mwingine hajasikia kitu ninachokisema. Mungu akiwepo, si wengi sana kujua kama shetani anaweza akafanya kitu kule ndani. Ndio maana lile kanisa la Pergamo waliambiwa kabisa, mmeshika jina la Yesu, lakini anakaa shetani na kuna mahali mmepungua na hamwezi kufanya, hamwezi kupita kabisa. Kwa hiyo ni kanisa wana jina la Yesu kabisa kule ndani, lakini kuna kitu hawawezi kupata, kuna kitu hawawezi kupata, kwa sababu swala si uwepo wa kanisa, ni ubora wa kanisa. Sio tu swala la ibada, lakini ibada iliyo bora. Kwa hiyo shetani anakuachia ibada, lakini ibada isiyotoa kilichotakiwa kutoka ibadani.
Ndio ugomvi wa Kaini na Abeli ulikokuwa. Haikuwa swala la kutoa sadaka, wote wanajua kutoa sadaka na kila mtu anatoa sadaka kwenye kile anachokifanyia kazi. Maelekezo yote ya kutoa sadaka yamefuatwa, lakini sadaka ya Abeli inakubaliwa, ya Kaini inakataliwa. Swala sio sadaka, swala ni ubora wa sadaka. Kwa hiyo ni rahisi sana shetani kukuachia utoaji wa sadaka, lakini akaondoa ubora wa sadaka unayotoa. Ingekuwa ni vita, vita inaweza ikaja, unajiandaa kabisa na vita, unavaa na silaha zote, maana silaha zetu zina nguvu kuliko za kwake. Na alipogundua kwamba hawezi kutushinda kwa kutumia silaha, maana silaha zetu ni bora kuliko zake, ndio anatumia shambulio. Anapotumia shambulio lazima awe anajua kuliko wewe. Lazima awe anajua kuliko wewe. Anakufahamu kwa namna ambayo anajua mahali dhaifu ni wapi. Wapi akishika hautaweza kukumbuka haraka na utakuwa umeshaharibu mambo. Mafanikio sio upekee wa Mungu. Success is not the uniqueness of God. Unaweza ukafanikiwa na asiwe Mungu amekufanikisha. Watu wengi wanafikiri jambo likifanikiwa basi tu ni la Mungu. Kuna mafanikio yanaweza kuja kwa shetani mpaka ukaenda kutoa sadaka ya shukrani kanisani, lakini ni shetani ndiye anayekufanikisha. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu hawajui na shetani anajua kabisa kwamba hawajui ni kwamba mafanikio sio upekee wa Mungu. Mafanikio sio upekee wa Mungu, na ndiyo njia aliyoenda nayo kwa Yesu. Anamwambia Yesu, nisujudie hapa, nisujudie hapa, mimi mwenyewe naweza nikakupa ulimwengu. Biblia inasema ulimwengu na vyote vijazavyo, dunia na vyote vilivyomo, na watu wote ni Mungu ndo ameweka, ni mali ya Mungu. Lakini shetani anaenda kwa Yesu anasema, ukinisujudia hapa, ukinisujudia nitakupa mali yote na miliki zote hizi za dunia. Kwa sababu gani? Alikuwa anamshambulia Yesu kwa mafanikio. Sasa kanisa letu la siku hizi ikishafika kwenye mafanikio, sio rahisi sana kujua kwamba shetani ana uwezo wa kumfanikisha mtu. Watu wengi sana wanafikiri miujiza ndio upekee wa Yesu. Watu wengi sana wanafikiri uponyaji ndio upekee wa Yesu. Kwa hiyo shetani anatumia hizo kama weakness point za kanisa, ambalo kama akitaka kushambulia kanisa anapita hapo na watu hawajui. Yesu mwenyewe alisema manabii wa uongo wakitokea, watakachofanya watawapoteza mpaka wateule. Kwa sababu gani? Wale wateule walioko kule wanafikiri kila mafanikio yanatoka tu kwa Yesu. Sio kila mafanikio Yesu yuko hapo nyuma. Kuna mafanikio mengine yanakuja kama shambulio la shetani. Unaweza ukaoa mke ambaye sio wa kwako na ukafanikiwa kwenye ndoa yako na ndoa yako ikawa na furaha, lakini kuna kusudi la Mungu ndani ya hiyo ndoa. Utatafuta hata kwa maombi ya kufunga, hutakaa uone. Kama amekupiga kwa kukupa kazi ambayo hukutakiwa kufanya, hata kama ina mshahara mkubwa kiasi gani, cheki baada ya muda utaona linakutenga na Mungu taratibu, lakini ni mafanikio kabisa, ni mafanikio kabisa. Ulitoa na sadaka ya shukrani kanisani, ni mafanikio kabisa, ni muujiza kabisa. Alikuja nabii akaondoa tatizo lako lililokuwa la muda mrefu, lakini ni shetani amekaa hapo nyuma, anasema sasa kwa kupitia hapa kuna jambo moja mbili tatu. Utapata shida tu baada ya muda. Utapata shida baada ya muda. Unabii sio upekee wa kwamba huyu mtu ametoka kwa Mungu. Naweza nikajua maisha yako hata kama situmii jina la Yesu. Kwani Biblia ndivyo inavyosema kwenye ile Mathayo 7:21, walikuwepo wale watu ambao wameenda kugonga mlango kule mbinguni, baada ya wameenda kugonga mlango, wamekuta mlango umefungwa. Wanamwambia Yesu, tufungulie mlango, tufungulie mlango. Yesu anauliza, nyinyi kina nani? Wanabaki pale wanasema, tulitoa unabii kwa jina lako, tulitoa na pepo kwa jina lako. Cheki Yesu anachosema, anasema mimi siwajui. Kwa hiyo swala la kufanya unabii, swala la kutoa pepo sio upekee wa Mungu. Na kwa sababu hiyo watu wengi wanashambuliwa na mafanikio ya aina hii kwa kufikiri kila kinachotokea cha aina hii ni cha Mungu. Hakuna. Hata Yesu alipata kashfa ya kutoa pepo kwa Beelzebuli kwa sababu wanajua Beelzebuli ana uwezo wa kupunga pepo.
Shetani akishagundua kanisani mko bize sana kuhakikisha mambo ya ibada yanaenda kuliko kusudi la ibada kufanyika, anaacha na anawapa utaratibu mzuri sana kanisani. Mnafanya utaratibu mzuri wa kanisa kutoka kwa shetani. Anachotafuta ni nini? Matokeo ya ibada, matokeo ya ibada. Akiweza kukupiga hapo, uwe na uhakika, haijalishi wewe ni imara kiasi gani, ukianza kufanya maombi atakupiga na utabaki hapo, utakaa naye, unaendelea kuomba na silaha zote unazo, lakini wamekata masikio, huna. Utabaki hapo unasema mbona silaha zangu ni kubwa kuliko zake? Amekuvizia saa ambayo hujui na amepita mahali ambapo hujui, unabaki unaangalia, anakumaliza taratibu tu, taratibu tu. Ndio maana ya shambulio. Shambulio ni tofauti na vita. Shambulio ni ile saa shetani anakuja kwa namna ambayo hukufikiri kama anakuja, hukudhani kama anaweza tokea hapo, na hapo ndipo anapokupiga. Na moja kati ya vitu ambavyo si watu wengi wanajua kama shetani anaweza tumia, basi ni ubora wa mahusiano. Shetani anapotafuta ubora wa mahusiano, uwe na uhakika yeye anajua kitu gani anakupishanisha nacho, lakini si Wakristo wengi sana wanajua. Shambulio la kwanza la shetani halikuwa kwenda kuhakikisha Adamu anaondoka Edeni. Angeenda kwa Adamu kusema uondoke Edeni, asingeweza kushindana naye, maana Mungu alikuwa bado yuko upande wake. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo alienda kulifanya ilikuwa ni kupunguza ubora wa mahusiano ya Adamu na Eva, kwa kujua kabisa huu ubora wa mahusiano ndio Mungu anautumia kama nafasi. Kwa hiyo atakapokuja atakuta huu ubora umepungua, na kama umepungua, yeye mwenyewe ndiye atahakikisha hawa watu wanakufa. Yeye mwenyewe ndio atahakikisha hawa watu hawakai Edeni. Adamu hakutolewa Edeni na shetani. Alitolewa Edeni na Mungu. Kilichotokea ni kwamba shetani alipotaka kumwondoa Adamu Edeni, alienda kuhakikisha anapambana na uhalali wa Adamu kuwepo Edeni. Aliposhinda kwenye hicho, alikuwa tayari amemchonganisha Adamu na Mungu. Kwa hiyo amewacha Adamu na Mungu kwenye bustani. Bado wote wako kwenye bustani. Adamu akisikia, akiitwa anasikia sauti kabisa, lakini hana uhalali wa kukaa kule ndani. Kwa sababu gani? Mungu alitengeneza ubora wa mahusiano yake na yule mwanamke. Unasema alitengenezaje? Biblia inasema kwenye ile Mwanzo 3:12, ni huyu mwanamke uliyenipa. Kwa hiyo tunajua yule mwanamke aliyekuwa naye Adamu alipewa na Mungu. Kama alipewa na Mungu, uwe na uhakika Mungu alikuwa anataka kutumia hiyo nafasi ya mahusiano. Kama alipewa na Mungu, shetani alijua ubora wa mahusiano yao ndio unaowapa uhalali wa wao kukaa Edeni. Kwa hiyo nikitaka kuwatoa huko Edeni, nikitokea na nguvu zangu zote na silaha zangu zote nikasema muondoke huko Edeni, sitaweza kuwatoa. Maana hakuna mahali shetani amewahi kushindana na akashinda. Silaha za Mungu zina nguvu kubwa sana kushindana na shetani, kiasi ambacho mahali pake hata mbinguni paliondolewa kabisa. Alipojaribu kuleta vita, Mikaeli akaondoa mpaka mahali pake hapakuonekana. Lakini kitu anachoweza kufanya ni hila. Anapoleta hila, anapitisha shambulio saa ambayo hukufikiri. Walienda nje ya Edeni wote wawili, hawakupeana talaka. Kilichobadilika cha kwanza ilikuwa ni ubora wa mahusiano. Kwa sababu gani? Wote wawili walijiona wako uchi. Shetani hakutengeneza uchi, shetani alifunua uchi. Kwa hiyo walienda nje kwa sababu walikuwa na mtazamo ambao haukutakiwa kuwepo. Mahusiano ya Adamu na Eva yalibadilika baada ya shetani kufanya alichofanya, na kwa sababu hiyo hawakuweza tena kuwa na uhalali wa kukaa kule ndani. Target ya shetani haikuwa kuharibu ndoa ya Adamu, na ndio maana ilibaki. Ilikuwa imelenga kuharibu quality ya ndoa ya Adamu, kwa sababu ndoa ya Adamu ndio iliyokuwa mlango wa dhambi kuingia duniani au la. Sijui kama unanielewa kitu ninachokiongea hapa. Ni hatari sana shetani anapokuja kwa namna ya shambulio. Ni hatari sana kwa sababu ni saa na kupiga kwa namna ambayo hutajua.
Utakuta tu yuko ndani sebleni kwako na huelewi alipita wapi. Kumbe wewe mwenyewe ndo uliingia naye, ulipokuwa unaingia ndani na akapita hapo, na akapita hapo. Kwa hiyo shetani anashambulia ubora wa mahusiano kwa sababu ni mahali ambapo si watu wengi sana wanajua kama anaweza kushambulia. Kama wangekuwa wanajua basi wangepalinda. Nataka uone Yohana 6:39. Na mapenzi yake aliyenituma ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Nataka uone yale maneno, katika wote alionipa. Okay. Kwa hiyo walikuwa ni wa Mungu. Walikuwa ni wa Mungu, akampa. Penzi ya Mungu kumpa ni kuhakikisha wote aliompa hawapotei. Huyu ni Yesu anazungumza habari za watu waliokabidhiwa na Baba. Watu waliokabidhiwa na Baba, anasema wote alionipa, mapenzi yake ni kwamba nisimpoteze hata mmoja. Ile Mwanzo 3:12. Mwanzo 3:12 Biblia inasema hivi, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Kama ni msomaji wa Biblia haukosi unajua habari hii ni ipi inazungumzwa kwenye Mwanzo 3. Ni habari za nyoka kumdanganya mwanamke. Kitu kimojawapo ambacho shetani anajua kuhusu wana wa Mungu, moja kati ya shambulio kubwa kutoka kwa shetani linalolenga ubora wa mahusiano, basi huwa linapita kwa watu uliopewa. Watu uliopewa. Si Wakristo wengi sana wanakumbuka kulinda watu waliopewa. Si Wakristo wengi sana wanakumbuka kulinda watu waliopewa. Unaweza ukapewa mtu kwenye biashara. Si watu wengi sana wanajua kulinda. Kwa hiyo shetani akitaka kushambulia haendi kwa huyu, anaenda kwa mtu aliyeletwa na Mungu kwake, kwa sababu huyu hajui kumlinda yule mtu kwa namna ambayo hatapitisha kitu chenye sumu kwake. Okay. Utake ama usitake, upende ama usipende, watu hatufanani. Chakula ambacho ni sumu kwangu, kwa mtu mwingine kinaweza kisiwe sumu. Chakula ambacho mmoja akila anaharisha, huyu mwingine anaweza asiharishe. Kwa hiyo ukipewa mtu unatakiwa kumlinda kwa namna yako. Kwa lugha nyepesi, anatakiwa asiruhusu kipite kinachoweza kuwa sumu kwako. Sasa atajuaje? Maana yeye kwake hakimuui. Akila chakula anakula anafurahia, yeye hakimuui. Sasa umepewa huyu mtu na unaamini kila kitu alichonacho, kiasi ambacho hata chakula anachokula unaamini ni salama, na ni kweli kwake ni salama, lakini kwako. Sasa ni mahali ambapo watu wengi sana, ama kanisa, mahusiano ya jumuiya, organization, vikundi vya maombi, vikundi vya sifa na kuabudu, si watu wengi sana wanakumbuka kulinda watu wanaopewa. Si watu wengi sana wanakumbuka kulinda watu wanaopewa. Cheki Yesu alichoomba kwa Baba, Yohana 17:12. Biblia inasema hivi, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Ili andiko litimie. Kwa hiyo, na ndio maana Yesu alipoona Petro anaongea tofauti na azma yake ya kwenda msalabani, unaona kitu alichosema, anasema rudi nyuma shetani. Kwa hiyo shetani hakuwa na uwezo wa kuingia kwa Yesu ama kwenda kwa Yesu kumshawishi, ila alienda kupita kwa watu ambao Yesu amepewa. Mwingine hajasikia kitu ninachokisema. Shetani aligundua kabisa hawezi kumfikia Yesu, akaenda kwa watu ambao Yesu amepewa na Mungu. Akaenda kukaa kule ndani kwa Petro, akataka kumshawishi Yesu kutokea ndani ya Petro. Si watu wengi sana huwa wanajua ikifika hapa, na ndio maana utaona watu wengi wanarudishwa nyuma na watu waliowaamini, ni kwa sababu hawajui kulinda vitu ambavyo Mungu anawapa kupitia watu wengine. Na kwa sababu hiyo shetani anajua vizuri sana, na akishajua namna hiyo anaenda kupiga watu ambao si wewe. Anajua kabisa akija kwako utajua shetani anasema na mimi, shetani ndo anataka nifanye hiki. Lakini anachoenda kupigia ni watu unaowaamini sana, ni watu unaowaamini sana. Watakuangusha kwenye dhambi watu unaowaamini sana. Watakuangusha kwenye kazi watu unaowaamini sana. Unawaamini kwa sababu gani? Kama Adamu alivyofanya, kilichofanya kubali kula tunda sio kwa sababu hajui kwamba Mungu amekataza kula matunda. Kilichofanya ale tunda ni kwa sababu huyu mwanamke aliyeleta tunda nimepewa na Bwana. Bwana ndo alinipa huyu mwanamke na huyu mwanamke ndio aliyenipa tunda. Kwa hiyo namuamini, si kwa sababu sijui kwamba haya matunda huwa hatuli, ila inawezekana Mungu wakati anamleta alimpa maelekezo mengine. Kwa hiyo shetani anajua kabisa mahali ambapo ni dhaifu sana ni kutumia watu ambao wametoka kwa Mungu. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa mwanamke uliye naye ni sahihi, lakini ikitokea hajalindwa vizuri, uwe na uhakika shetani ni mlango mzuri sana wa shetani kupitisha kitu kwa hapo, kwa sababu anajua ndio mahali ambapo we ni dhaifu. Una nguvu za kushindana na shetani, huna nguvu za kushindana na shetani akija na Eva. Watu wengine wana nguvu za kushindana na shetani, lakini hawana nguvu za kushindana na shetani akiwa ndani ya mzee wa kanisa. Si rahisi sana kushindana na shetani aliye ndani ya Petro, kwa sababu si tu swala la kuwa na silaha, si tu swala la kuwa hodari, si tu swala la kuwa na uwezo wa kushindana na shetani, lakini inahitaji jambo la ziada kushindana na shetani anayepita kwa mtu unayemwamini. Amepewa na Mungu, sawa. Kuna jambo la pili, nilipokuwako pamoja nao naliwalinda. Sasa naondoka, uwalinde. Biblia inazungumza, Yesu sana waombea wanafunzi, anazungumza kwa msisitizo sana, siombi uwatoe ulimwenguni bali uwalinde na yule mwovu. Siombi uwatoe ulimwenguni bali uwalinde na yule mwovu. Anajua we ni imara sana, lakini hujui kulinda watu unaopewa. Na kwa sababu hiyo akitaka kukuvuruga anapita kwa watu uliopewa. Okay, wewe una imani nzuri, lakini mchungaji wako. Na kwa sababu hiyo shetani akitaka kuvuruga msimamo wako, anavuruga kwanza wa mchungaji wako. Atakuja Jumapili analeta mafundisho kutoka kwa shetani, na kwa sababu hujazoea kuwalinda uliopewa, unapokea, unaondoka hapo umeshavuruga maisha kabisa. Ni kwa sababu gani? Watu unaoamini. Ndio maana Biblia inasema angalieni mtu asiwadanganye, angalieni mtu asiwadanganye, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa hiyo kama ukipewa watu kazini, ukipewa watu kanisani, ukipewa watu ofisini, lazima ujue kuwalinda hao watu, kwa sababu hao watu wana uongo mkubwa sana kuliko wa shetani. Okay, ngoja nikuoneshe lile andiko kwenye Mathayo. Mathayo 24 mstari wa 4, Biblia inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Nikusomee kwa nyuma kidogo. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Jambo la kwanza Yesu akasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa, Biblia inasema shetani ndiye baba wa uongo. Lakini uongo wa shetani sio hatari kama akija shetani, kwa sababu ni rahisi sana kumjua. Yesu anatoa tahadhari ya uongo ndani ya watu. Kwa hiyo shetani akitaka kukudanganya, anajua kabisa akija mwenyewe ni rahisi sana kujua yeye ni muongo, kwa sababu unajua yeye ndo baba wa uongo. Kwa unajua kabisa kila atakachoongea ile tu kwamba ni shetani, hata kama anasoma maandiko ni uongo. Lakini sasa alipoona hivyo, Yesu alikuwa anajua namna ambavyo shetani anatumia watu, na ndio maana hakusema angalieni shetani asiwadanganye, akasema angalieni mtu. Kwa hiyo ile kwamba mke wako ni mtu, angalia asikudanganye. Mume wako ni mtu, Angalia asikudanganye. Mchungaji wako ni mtu, angalia asikudanganye. Baba yako unasema baba wa kiroho ili tu kwamba ni mtu, angalia asikudanganye. Ni nabii sawa, mengine alifanya jana yalikuwa sawa, angalia asikudanganye. Ni tahadhari kubwa sana, ni tahadhari kubwa sana. Na kama nilivyokuambia, somo hili ni taarifa, ni update. Ni kweli uko vitani unapambana na shetani vizuri, lakini Roho Mtakatifu anajaribu kukurushia maelekezo ya namna gani ya kupita. Sasa Biblia inasema ile kwamba somo hili limekuja kwa sahihi, uwe na uhakika lina maelekezo active kabisa. Biblia inasema angalieni mtu asikuwadanganye. Kwa hiyo ile kwamba ni watu, haijalishi wametoka kwa Mungu, angalia wasikudanganye. Ninakuombea neema ya kulinda watu uliopewa, kwa sababu ni mlango mkubwa sana, ni mlango mkubwa sana ambao shetani anatumia kufikia maisha ya mtu. Anaenda kutafuta mtu, haji mwenyewe. Wakristo wengi kama nilivyosema ni wazima sana, ni wazuri sana kupambana na shetani, lakini hawajui kupambana na watu. Na ndio Yesu anachosema, angalieni mtu asiwadanganye. Akija shetani kwenye ndoa yako unaweza ukakataa, lakini akija mtu mwingine anisikie kitu ninachokisema. Nasema hivi, kama shetani angeenda kwa Adamu kumwambia Adamu ale yale matunda ambayo alikatazwa, asingekula. Kwa hiyo alichofanya shetani, alienda kwa mtu ambaye Adamu anamwamini. Alipomdanganya huyu mtu, akampata Adamu kirahisi sana. Kirahisi sana. Kwa sababu gani? Mtu. Kwa kuna watu Mungu amewaweka duniani ambao hawezi shetani kuwaangusha, lakini mtu akija anaweza kuwaangusha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa taarifa hii ambayo unaendelea kuachia ndani ya mioyo yetu, sawa sawa na ile Yohana 16:13 inavyosema, huyo Roho atatupasha habari na yoyote atakayoyasikia atatuambia. Na sisi tunapokea taarifa hii ndani ya mioyo yetu kwa upako na kwa neema nyingi, kusema na sisi, kusafisha masikio yetu hata kusikia neno lako kwa saa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.